Barsis Da'wa Media, Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliopita.
I'lamu inna lisana jiddun khatir, tufahamu ya kwamba hakika ya ulimi ni kiungo iliyokuwa hatari kabisa. Kiungo ya ulimi ni kiungo ambaye kwamba ni hatari kabisa. Famin khuturatihi anna al-abd, kwa uhatari wake hakika ya mja, asema Allah subhanahu wa ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatakuwa ni mwenye kutamka mtu tamko illa ladayhi, illa Allah anasema isipokuwa juu yake kuna raqibun wa atid, ambaye ni malaika amewaweka Allah subhanahu wa ta'ala maalumu, na sio kwa shughuli nyingine. Kazi yao kubwa ni kuchunguza ulimi itasema nini. Ndio Allah akasema ma yalfidhu min qawlin, haitotamkwa tamko illa ladayhi raqibun atid, illa juu yako raqib na atid watakuwa ni wenye kukusanya maneno yako. Kwa hivyo basi, kama kuna kiungo ambayo ni hatari kabisa, kiungo ambayo unafaa kuichunga kabisa, ni kiungo hii ya ulimi ambayo tutakwenda kuizungumzia kwa upana na urefu insha Allah. Ay muraqibun lahu hadirun lihali, yani malaika wale kwa ulimi watakuwa pamoja na ulimi, watakuwa hadhir, watakuwa ni wenye kusikia ulimi utakuwa ni wenye kusema nini, na itakuwa ni yenye kunukuu katika kitabu chako. Kwa maana hiyo, ulimi ni kiungo ya hatari. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, min alkhisali alhamida, ni katika khisali ama ni katika sampuli ya kushukuru, walmaani alfarida allati daa ilaiha alislam, na maana iliyokuwa wazi na yenye kufahamika ambayo Uislamu umekuwa ni wenye kuilingania. Wajaalaha min tamami imani alabd, na Uislamu ukafanya kiungo hiyo ambayo tumesema ni hatari, Uislamu ukafanya ni kiungo ambaye min tamami imani, kwa sababu yake ndiyo imani inakuwa ni yenye kutimia, kwa sababu ya kiungo hicho hicho ambacho ni hatari, na basi kwa sababu ya kiungo hicho ndiyo imani inakuwa ni yenye kutimia. Walmaani alfaridu allati daa ilayha alislam, hii ni maana ambaye ni ya wazi kabisa ambayo Uislamu umekuwa ni wenye kulingania na wenye kuwa wazi, wa sababan linajatihi, na imekuwa ni sababu ya kuweza kuepukika na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ulimi inakuwa ni sababu ya imani ya mtu kutimia. Vile vile ulimi hiyo hiyo inakuwa ni sababu ya kuepukika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado inaelekea katika ile sababu na inakuwa ni sababu ya kuweza kuepukika kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istiqamatul lisan, ni kipindi gani itakuwa yenye kukuokoa katika adhabu ya Allah, na ni kipindi gani ambacho hiyo ulimi itakuwa ni yenye kukuangamiza, na ni kipindi gani ulimi hiyo itakuwa ni yenye kufanya wewe kuwa na imani iliyokuwa thabiti. Wapenzi katika imani, imepokewa katika Musnad Ahmad hadithi ambaye imefanywa katika Musnad Hasan na al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi anayosimulia Anas ibn Malik radiyallahu anhu, asema qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Anas alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yastaqimu imanu 'abdin hatta yastaqimu qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqimu lisanu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yastaqimu imanu 'abdin, haitokuwa ni yenye kusimama imani ya mja, haitokuwa ni yenye kuwa sawa sawa imani ya mja, haitoangaa imani ya mja hatta yastaqimu qalbuhu, mpaka nyoyo yako iwe ni yenye kuelekea, mpaka nyoyo yake ama moyo wake iwe ni yenye kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
La yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, haitosimama imani ya mja, mja hatakuwa na imani ya kisawasawa hadi pale ambapo moyo wako utakuwa ni wenye kusimama. Wala yastaqimu qalbuhu, na moyo wake haitokuwa yenye kusimama hatta yastaqimu lisanu, mpaka ulimi wake uwe umesimama. Kusimama tuna maana gani? Yaani ulimi wake uwe ni wenye kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kalbi yake haitomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitokuwa na ucha Mungu ndani yake hadi pale ulimi yake itakuwa ni yenye kusimama. Hapo tunapata katika hadithi hii, haitosimama imani illa baada ya kuwa ulimi yake itakuwa imekuwa ni yenye kusimama. Na katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ambayo inasimuliwa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kaamini siku ya Kiyama, falyakul khairan, aseme jambo iliyokuwa ya khairi, aseme kitu ambacho ni cha khairi, au liyasmut, ama awe ni mwenye kunyamaza. Yule ambaye anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na anaamini kuwepo kwa siku ya Kiyama, anaamini ya kwamba kesho atakuja kukutana na Mola wake, aseme jambo la khairi ama ainyamaze. Falyakul khairan, asema Mtume aseme jambo la khairi, ay anna kalamuhu yakunu khairan idha nataqa wa takallama bil khair, yani katika maneno yake anapokuwa ni mwenye kusema, hakui ni mwenye kunena isipokuwa neno iliyokuwa ya khairi, hakui ni mwenye kutamka isipokuwa kile ambacho atakuwa ni mwenye kutamka, atakuwa ni mwenye kutamka jambo la khairi. Falyakul khairan ndio maana yake. Wa hadha alkhairu yashmilu ma yantiqu bihi allisan mimma yata'adda naf'uhu ila alghayr. Hii ni jambo ambalo ulimi yake itakuwa ni yenye kusema. Aliposema Mtume na aseme jambo la khairi, ina maana ya kwamba anayesema ni nani? Ni ulimi. Mdomo ni usaidizi tu, bali kikosekana ulimi hakuna usemi kwa mtu. Ndio utakuta kuna mtu ana kigugumizi, utakuta kuna mtu hawezi hata akaongea, anakuwa bubu mwingine, lakini ulimi yake upo. Lakini pamoja na hiyo Allah ameshika ulimi wake, hatakuwa ni mwenye kusema. Lakini kwa yule ambaye akapata fursa ya kusema, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyaqul khairan, na aseme ya khairi, au liyasmut, ama awe ni mwenye kunyamaza. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam tawajjahna wa nasahna wa amarna, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituelekeza, akatuambia na akatuwekea wazi, iwapo tutasema tuseme jambo la khairi. Jambo la khairi ni gani? Uwe ni mwenye kutoa nasaha kwa khairi, wa amru bil ma'rufi, uwe ni mwenye kuamrisha mema, wa nahyun anil munkari, uwe ni mwenye kukataza maovu, na uwe ni mwenye wa min qawli khairi, na katika maneno ya khairi, ma nafa'ahu qasurun ala sahibihi qira'atuhu lilquran, na katika maneno ya khairi ni kumwambia ndugu yako, kumwelekeza ndugu yako katika kufanya mambo ya khairi, kama vile kuswali, kama vile kusoma Qur'ani, kama vile kufanya ibada mbalimbali, kumwelekeza ndugu yako katika hali ile, basi katika hali hiyo utakuwa ni mwenye kuwa kwa kuzungumza khairi. Fa in kana al-abdu la yastati'u qawla al-khair, ikiwa wapo mtu hatakuwa ni mwenye kuwa na uwezo ya kusema jambo la khairi, lazimahu an yakuffa lisanahu ala alqawli shar, yapaswa ama inawajibu juu yake awe ni mwenye kutuliza ulimi yake, usiwe ni wenye kusema chochote, ama awe ni mwenye kuepusha ulimi yake kutokana na kusema jambo ambalo sio la khairi.